Katika eneo la Sori, kaunti ya Homa Bay, shughuli zinaendelea kama kawaida, lakini katika kijiji cha Mirogi wingu la wasiwasi na huzuni limetanda, huku jamaa zikiwasubiri jamaa zao wanaokisiwa kuwa katika basi lililopata ajali hivi leo asubuhi, baadhi yao wakiwa na matumaini kuwa huenda jamaa zao walinusurika.
Bado wanatafuta Joel, hawajapata kamili mpaka sasa. Wameenda hapo mahali nini ajali ilitokea, lakini wamepata tu jina. Sasa wanaenda kwa mchari kutafuta kama ako hapo ama amepelekwa mahali pengine.
Akinyi ni mmoja wanaomboleza kwa kumpoteza shemegi yake ambaye alikuwa ameabiri basi la City and City hapo jana usiku kutoka Nairobi ambako alikuwa ameenda kuchukua kitambulisho. Saa 2 usiku hapo jana ndiyo alikuwa mara yake ya mwisho kuwasiliana naye.
Alitupigia simu saa 2 eti anakuja. Ilipofika saa 8 hivi tulisikia kama gari imeanguka. Tukipiga simu mara ya kwanza, mtu mwingine akashika.
Ni taswira ya mtu kupoteza jamaa zake na asijue nini cha kufanya. Pamela Achieng amepoteza dada wanne na mtoto wa dadake. Wote walikuwa wakielekea kijiji hiki kuhudhuria mazishi ya mama yao aliyefariki juma lililopita.
Niongea naye Jumatano na wakaniambia watakuja jana, na walisema wataingia, watapanda hiyo jana jioni na wasuke leo jioni asubuhi.
Rais Uhuru Kenyatta ameongeza sauti yake kwenye mjadala mzima kuhusu usalama barabarani na hata kutoa onyo.
Tutachukua hatua sasa ya kwamba sio tu dereva wa gari, hata mwenye gari sasa ataanza kubeba mzigo wa kuhakikisha ya kwamba gari lake linatii sheria za barabara.
Katika msako wa magari unaoendelea kufanywa pande mbalimbali humu nchini, hapo jana polisi waliweza kupata gari hili ambalo ni moja ya mabasi kutoka kampuni ya City and City, na hivi leo basi jingine kutoka kampuni ya City and City likipata ajali na kupoteza maisha ya watu 41 kwa sababu ya kukosa kidhibiti mwendo, jambo ambalo linazua maswali chungu nzima. Je, ni sadfa kwamba kampuni hii moja imepata onyo kutoka kwa polisi kwa kukosekana kwa vidhibiti mwendo kwa basi la Umoja, na siku moja baadaye basi lake jingine kusababisha maafa yanayozidi kutamausha nchi? Na je, inatosha kwa madereva kutozwa faini wanapopatikana na hatia ya kuvunja sheria barabarani? Pheona Kengah, Citizen Nipashe.